What's poppin', what's trending ni kuhusiana na PaulMakonda Baba Kigan, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyetoka kupita na tunajua Baba Kigan alitegemea kupata ubunge katika jimbo la Kigamboni, lakini imekuwa sio hivyo. Ndugu Faustina Ndugulile ndo aliyechukua kura za maoni nyingi. Ya, mimi nikwambie tu so kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Ya, ishoboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Ya, jana Jumatatu ilikuwa ni siku ya kura za maoni ambapo wabunge ambao walichukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Tunajua jana ndo ilikuwa hitimisho la kuchagua wabunge ambao wanatakiwa wawe confirmed na kampeni ambazo zitaanza hivi soon. Ya, alikuwa naibu waziri wa afya Faustina Ndugulile. Faustina Ndugulile ameibuka mshindi wa kura za maoni Kigamboni kwa kupata kura zaidi ya 190 kati ya kura 399 zilizopigwa. Mshindi wa pili ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam PaulMakonda ambaye amepata kura 122. Kwa mpinzani wake unakuja kuona kati ya Faustina Ndugulile na PaulMakonda Baba Kigan, upinzani wao umekuwa mbali, yani PaulMakonda ametupwa mbali sana. Ukiangalia position ya 122 mpaka 190, afu wapiga kura walikuwa 399, unakuja kuona kwamba PaulMakonda alikuwa ametupwa sana na mpinzani wake Ndugulile. Inshallah kwa Ndugulile, na nikwambie usisahau kusubscribe chini ya video hii.